Jubilee! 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 Viva, viva! Jubilee!
Good.
On behalf of my director, thank you very much for coming.
Thank you.
Haya.
Na wewe pia umwambie asante sana.
Ni nyuma ya hema tutapangana, tutakosana, si ndio? Yes. Any other event, karibuni Das Garden again. So karibuni tena. If you have any private meetings, Mama, are you comfortable here?
Very.
Thank you. My name is Peris. I'm the admin in this.
Tuko sawa? Tuko sawa? Okay, otherwise kuna huyu msichana wa nani wa Glatom ameniambia
Jubilee. Na ndĩrenda gũthikĩrĩria ũrĩa arenda kuga.
No cio no cio.
Ma interact nao. Interact nacio.
Ruiru nĩ kũrĩ mũgithi Ruiru.
Jubilee! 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 Nataka kuomba serikali wakianza hii maneno, sijui kama wataweza kuyakomesha, na tuwezi kuwa ati viongozi wetu wakitokea kila mara ni kuwatisha na kuwapiga na furugu. Hiyo lazima ikome, hiyo hatuwezi kubali hata kabisa. Na kila kiongozi wa party akiingia, kuna jukumu lake la kubadilisha ofisi yake, ana staili yake ya kufanya kazi, na ndio manake umeona kuna mabadiliko, na tunaamini kwamba haya mabadiliko ni ya manufaa kwetu sisi kama watu wa Jubilee and by extension watu wa Kenya.
And get assurances from the Jubilee party leaders that we are going to have proper structures from nominations, from campaign, and we shall not have, as the party, as the presidential candidate himself have said, we shall not have any favorism when it comes to nomination. The rule is very simple. Go to the ground, sell yourself, and when it comes to party nominations, the highest, or the most popular candidate will get nomination.
Tunaona kwamba wanataka kufanya voter suppression ndio watu wasijitokezee na kuonyesha ya kwamba wanaweza chapa watu, wanaweza wapiga na tear gas, wanaweza ua watu na kuwapiga bunduki kama watoto, na hiyo ni mambo ambayo kama ni Kenya na tunalindwa na kiongozi ambaye anapenda nchi yake, haifai kuwa mambo kama hayo inaendelea.
Wa kutosha na walete voter registration karibu na wananchi. Ndio, yes, tunataka ikuwe digital kwa sababu hata ukienda kule katika ofisi zao wanachukua your fingerprints there, wanachukua your eye biometrics pale katika kituo hicho. So sionelei kwa nini lazima niende kule kuweka details zangu ndani ya kifaa tarakilishi ilhali ninaweza fanya hivyo nikiwa katika comfort ya nyumba yangu. Joseph King'ori Ndong'o kutoka mgombea kiti wa
Kuwa na agents ambao watu watatusaidia ili tukaweza kuwa na ile just katika hizo vituo za IEBC. Asante.